Na moja kwa moja basi kwa umahili huu na mimi nachukua fursa ya kukukaribisha kama jinsi ambavyo nimeruhusiwa na Bwana Baraka. Na mimi naitwa wako, nikushukuru sana kwa time yako. Nikwambie leo bwana tumepiga hatua mpaka huku maeneo ya Sinza ambapo linapatikana kanisa la Repohim Church. Kuna manabii wengi sana Tanzania ama pengine ulimwenguni kwa ujumla, lakini leo tunahusika na nabii pekee mwanamke Tanzania, anatambulika kama Nabii Olivia. Ana mengi sana ambayo anatamani kushare na sisi. Sasa leo tumempa nafasi ya kukaa naye, naye pia ametupatia time yake, tunaweza kushare naye mengi sana. Karibu sana katika exclusive interview. Ni washukuru wote timu nzima na uongozi wetu ambao upo nchini Norway, lakini sisi huku Tanzania tuko kamili kweli kweli. Nikwambie karibu sana. Naam, kama jinsi ambavyo tumekwambia tumepiga hatua leo hadi lilipo kanisa la Repohim Church ambalo liko chini ya Nabii Olivia. Tuko naye hapa ofisini kwake. Habari za majukumu mtumishi?
Tunamshukuru Mungu kwa neema yake.
Hongera sana kwa kuipambania kazi ya Mungu.
Amen, asante.
Leo ni siku ya Jumanne. Kwa kawaida Jumanne kama leo waga kinafanyika nini ndani ya Repohim Church?
Kwanza namshukuru Mungu kwa neema yake ya kuniokoa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wetu, kuanzia rais, wabunge, mawaziri, viongozi wa dini. Naitwa Nabii Olivia. Tuna huduma ya kuhubiri Injili na neno la Mungu na kufungua watu wenye shida na mateso mbalimbali, kwa sababu ni agizo tulipewa na Mungu na ni wito wangu pia. Nimefurahi kwa ajili ya nyie kutembelea katika ofisi zetu leo. Tunakuwa na kipindi cha counseling, ushauri wa mtu mmoja mmoja, kila siku ya Jumanne na Alhamis na ibada kuu siku ya Jumapili, kwa sababu kuna changamoto nyingi katika jamii ambazo zinahitaji ushauri wa kiroho. Kwa hiyo siku kama ya leo watu huwa wanafika hapa kanisani kuja kupata ushauri wa kiroho.
Kuna watu wengi pengine wanakusikia Nabii Olivia, Nabii Olivia, lakini wengine ndo leo labda wanakuona kwa mara ya kwanza, lakini wanajiuliza wengine, wanahitaji labda kufahamu kidogo safari yako kwa ufupi before ya kuwa nabii. Mtu anahitaji kufahamu ilikuwaje hadi akaja akafika kwenye unabii, pengine kwa ufupi kidogo unaweza kutupitisha hapo.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu aliniokoa. Nilikuwa katika dini, nilikuwa nasumbuliwa na roho za ulevi, nilikuwa nakunywa pombe sana, lakini pia nilikuwa nimesoma tu vizuri na nikawa nafanya kazi kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani kama mhasibu. Nimepita kwenye vyeo mbalimbali, lakini Yesu akaniokoa, akaniita kwenye utumishi wa kazi yake. Nikaanza kuwa full time pastor, lakini nikitumika kwenye eneo la prophetic. Mungu aliachilia huduma tano: mtume, nabii, mwalimu, mwinjilisti na mchungaji. Kwa hiyo Bwana akanikirimia mimi kati ya hizo huduma tano, kikawa kinachodhihirika ndani yangu ni neema ya kinabii. Kwa hiyo kutokana na udhihirisho wa kimungu uliokuwa unadhihirika kanisani, watu wanaanza kuniita nabii, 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 nabii. Nikawa nafungua watu na waombea watu kwa jina la Yesu, wakawa wanapokea uponyaji. Lakini kabla ya hapo nilikuwa mwajiriwa wa serikali, lakini Bwana akaniita, nikatoka, nikaacha kazi, nikaanza kuwa full time pastor. Nilipoolewa ndio Mungu akaongea na mimi kwa habari ya maono haya ambayo nayafanya sasa ya Repoimu, huduma ya nguvu ya ufufuo wa karama za Roho Mtakatifu na udhihirisho wa moto. Watu wengi wanateseka, wanahangaika kwa sababu hawana nguvu za Mungu ndani yao. Mtu akishaokoka, akipokea nguvu za Mungu, akajazwa Roho Mtakatifu, akabatizwa kwa maji mengi, anapewa neema ya kushinda dhambi. Kwa hiyo mimi natengeneza kizazi cha moto, cha washindi, cha watu ambao hata wanapopita katika changamoto wanaweza kuendelea kusimama na imani na kusimama na Mungu. Kwa hiyo baada ya kuokoka, kuacha kazi, nikaolewa, ndo nikaendelea na hayo maono, lakini before nilikuwa chini ya mchungaji.
Okay, tuambie ugumu na changamoto ambayo ulikutana nayo mara ya kwanza. Unaingia sasa, unavua gamba, unasema kwamba okay fine, natoka huku sasa naingia huku. Tumezoea tunaona manabii wengi sana ni manabii, ni wanaume, tunaona hivyo, wa baba, lakini Kwako imekuwa kama tofauti kidogo. Watu wanajiuliza kuna changamoto gani ulikutana nazo katika uwanja ambao kwa namna moja ama nyingine ni uwanja ambao tunaona umetawaliwa na wakina baba.
Kila kazi ina changamoto zake, wito una changamoto zake. Changamoto ya kwanza ni kukataliwa, kupingwa, kuonekana mwanamke hawezi kutumiwa na Mungu, kuonekana unawezaje kuacha kazi, kuacha kila kitu, mtumikie Mungu, uishi kwa imani, familia, dini ulikotoka. Mtu anapookolewa kunakuwa na mabadiliko. Kwa hiyo mabadiliko yanaambatana na vipingamizi. Kwa hiyo mimi nilikutana na changamoto ya kwamba inawezekanaje mwanamke akahubiri Injili? Inawezekanaje mwanamke akatumiwa na Mungu? Inawezekanaje uache kila kitu uishi kwa imani? Unabii ni nini? Kwa nini unabii? Kwa nini sio uchungaji? Lakini unabii haukuanza leo, ulikuwepo toka kwenye vitabu vya kibiblia, walikuwepo manabii wa kike kina Debora, hata Yesu mwenyewe alizaliwa na mwanamke anaitwa Mariamu. Kwa hiyo Mungu alianza kumwamini mwanamke kwa kipindi kirefu. Ila jamii, mila na desturi, sayansi na teknolojia na mgandamizo tu na mfumo dume walikuwa wanaona kama mwanamke hawezi, kuna vitu mwanamke hawezi kufanya. Kwa hiyo mimi nilikutana na changamoto ya kupingwa. Kwa nini mwanamke? Kwa nini unabii? Lakini nilisimama kwa ujasiri kwa sababu ni Mungu, niliweza kuendelea. Na niliweza kuendelea kumtumikia Mungu kwa sababu Roho Mtakatifu sio wa kiume wala wa kike. Na wapo wanawake katika Biblia waliosimama na Mungu, kina Debora, kina Mariam, kina Hana, walitumiwa na Mungu. Kwa hiyo na mimi nilitembea kwenye hiyo imani ya kuamini kwamba ninaweza, ni Mungu, na nikaendelea mpaka hivi. Sasa naweza kuchunga watu wengi na kubadilisha maisha yao, na wanapokea neema, wanaponywa magonjwa bila kujali changamoto ya upinzani wa watumishi wa Mungu wengi wa kiume.
Tuambie namna ambavyo umeweza kusimama na kulisimamisha kanisa Ripple Him Church. Imeanzaje mpaka kufikia sasa hivi?
Kusimamisha kanisa ni watu wanakuja, wanaokoka, wanabatizwa, wanatubu dhambi. Hiyo kwanza ni fahari yangu. Pili, nilijiendeleza kimasomo, elimu ya Biblia mpaka kwenye level ya masters. Sasa nafanya PhD ya kwanza.
Hongera sana.
Asante. Nilisimama kwa imani, nikijiona ninaweza, nikijiona ninachokifanya ni sahihi, na nimeona shuhuda katika maisha yangu na maisha ya watu wanaonifuata. Wamekuwa wakiziona nguvu za Mungu zikiwabadilisha, zikiwaponya. Pia Mungu amekuwa akiwainua watu, wamenisaidia vitu vingi, wameleta baraka katika maisha yangu, za nyumba, za magari, za biashara. Kwa hiyo nimeuona ukuu wa Mungu na nimeweza kusimamia kile ambacho ninakiamini, na nawatia moyo wanawake, mabinti waliookoka, wakae tu katika utakatifu, karama na vipawa vipo, wafanye kazi kwa bidii. Ukifanya kazi, Mungu atakutambulisha bila kujali wewe ni mwanamke. Mungu alimtumia mwanamke kumzaa Yesu. Leo tunaona hata nchi yetu imepata neema ya kuongozwa na mwanamke. Kwa hiyo ndani ya mwanamke iko nguvu. Kinachotakiwa ni kujiamini, kuishi kwa kufuata taratibu na sheria za nchi, kutulia, kupambana, kufanya kazi kutoka katika ile hali ya kusema wewe ni dhaifu. Kwa hiyo mimi kilichoniwezesha, nasimama kwa ujasiri, nawafundisha watu neno la Mungu, nawavumilia watu.
Kabisa kabisa, hapo kwenye kuwavumilia, hebu tudadavulie kidogo. Kwangu mimi naweza nikaa naelewa, lakini inawezekana labda sio hivyo ambavyo naelewa mimi. Hebu tuambie, uvumilivu unakuja kwenye engo zipi? Au kwenye kipi na kipi ambacho unasema kwamba inabidi niwavumilie watu?
Hitaji kubwa la mwanadamu ni kupendwa na kuthaminiwa. Hilo ndio hitaji kubwa la mwanadamu. Anapoenda hospitali kukutana na daktari anategemea atapata uponyaji. Anaenda kwa mganga kienyeji anategemea atapata uponyaji. Watu wanaokuja kanisani ni watu ambao wamekosa upendo, wamepata matatizo ya kiuchumi, kimahusiano na kiafya.
Kwa hiyo mimi nilijifunza kuwapenda watu, kuwavumilia hata katika madhaifu yao, hata wanaponisaliti, wanaponiacha, wanapokata tamaa, wanapomwacha Yesu, mimi nimeendelea kumaintain kuwavumilia, kusimama kwa uvumilivu, kumsubiri Mungu. Wengine wanakuja kwa nia ya kuniharibu, wengine wanakuja wananipenda lakini wanafika mahali wanakata tamaa, wengine wanaharibiwa na watu. Kwa hiyo kuwavumilia watu kuanzia ngazi ya kwenye familia mpaka kwenye kanisa ndio imeniwezesha. Nawavumilia, nawapenda, nawafuatilia maisha yao, na hata wanapoasi najaribu kuwarudisha kwa Mungu. Pia Mungu amenisaidia kuepukana na tamaa.
Kivipi?
Tamaa imeharibu utumishi, imeharibu kazi, imeharibu wanawake wengi. Tamaa za mali, kutaka kuwa mkubwa, kutaka kuwa na vitu fulani fulani, kinyume na utaratibu wa kimungu, kutokufanya kazi, umaarufu, kujichoka, kujikataa, kutokujipenda.
Maarufu,
Tamaa za macho. Mimi nimejifunza kumsubiri Mungu, na watu nao waongoza na wafundisha kuwa na roho ya utulivu na kusubiri kubarikiwa na Mungu.
Pengine mtu akikuangalia kwa mwingine anakuona bado ni anaona bado ni mdogo kiumri, yani anaona bado yani bado. Unawezaje kubeba hii dhima kubwa?
Naweza kusema Mungu amenitetea. Ukimwamini Mungu unaweza kupita mahali ambapo elimu, pesa, akili na urembo na utoto ama ukubwa unashindwa kukufikisha. Kwa mimi sikujiangalia jinsi nilivyo. Nilijitambua kwamba nimeletwa hapa duniani, kuna mission, kuna kusudi la kimungu ndani yangu, na nikawa najiambia moyoni kwamba naweza. Na sikuangalia mazingira yangu ya usichana, nikaamua kuendelea kuhubiri Injili kwa sababu Yesu pia aliitwa akiwa kijana, akiwa mdogo. Nikasema kama yeye aliweza, na mimi ninaweza.
Okay, sasa hivi mfumuko wa matatizo umekuwa ni mengi sana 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 sana. Hii inapelekea hata watu kuongezeka kuwa wengi sana makanisani, kwenye nyumba za ibada namaanisha makanisani, misikiti na sehemu zingine zote. Ni kutokana na matatizo, alafu pia inasemekana pia waganga wa kienyeji walishawaibia watu sana. Watu sasa wamechoka, wanaamua kumtafuta Mungu kule alipo. Lakini pia hii imesababisha mfumuko wa watu kama manabii, watu manabii tuseme hivyo moja kwa moja. Manabii kuongezeko lao limeongezeka kwa kiasi fulani sasa hivi. Tunawezaje kuwatambua manabii ambao ni real na manabii ambao hawako real, yani manabii feki na manabii ambao sio feki, kwa sababu inasemekana kuna wengine wapo kwa ajili ya maslahi zaidi.
Mtu ni tabia. Mtumishi wa Mungu, Biblia imesema utamtambua kwa matunda yake. Ana upendo? Anajitenga na dhambi? Anawaelekeza watu katika kweli? Hana tamaa? Tabia ya mtu ndio inaweza kumtambulisha kwamba yeye ni wa uongo ama ni wa kweli. Huduma ya kinabii inamfunua shetani. Kwa hiyo watu wamekuwa wakiona huduma ya kinabii kama ni huduma yenye fujo, ni kwa nini kila mtu anajiita nabii? Kufuatana na changamoto iliyopo sasa hivi katika ulimwengu, Mungu ameona neema ya kinabii peke yake ndio inaweza ikamfunua shetani na ikawarudisha watu mahali wanapostahili.
Kuna kipindi ulitrend sana kwenye mitandao ya kijamii, watu tulikuwa tunakuona purukushani tofauti tofauti za uponyaji na vitu kama hivyo. Nataka nifahamu manabii wengine ambao tunawasikia, hakuna hata mmoja wapo ambaye aliwahi kukutafuta, na kama walishawahi labda kukutafuta, maongezi yenu labda mkitafutana, au kama labda kuna utamaduni wa kutafutana, kuwasiliana, maongezi yenu mara nyingi sana yanakuwa ni ya aina gani?
Unabii ni wito, na tunapokutana tuna umoja kwanza wetu wa mitume na manabii Tanzania, na kule mimi ni mweka hazina wa kitaifa.
Bwana bwana. Mweka hazina wa chama cha manabii Tanzania. Hongera sana.
Asante.
Hongera mno mno, ehe.
Tunakutana, tuna share changamoto, tunaonyana, tunarekebishana. Nimekuwa nikikutana nao wakishangaa nimewezaje kusimama, lakini nawaambia kwamba Roho Mtakatifu sio wa kiume wala wa kike. Ukiamini unaokoka, unapokea neema. Kwa hiyo huwa tunaongea, tunazungumza, nawatembelea, Eleza mapenzi ya Mungu, na waonya na wakemea pia pale ambapo wanaenda kinyume, nawaambia neno la Mungu alisemi hivyo. Kwa sababu unabii ni wito. Unabii unatoka kwa Mungu. Mungu ndio anayetuchagua, sio watu wanajiita. Ni kitu Mungu anaweka ndani ya mtu, ni wito, kama alivyo mhasibu, daktari, mwalimu, injinia, ni wito.
Wanasema kwamba daktari hata yeye mwenyewe daktari anatutibia, lakini akiumwa huaga naye pia kuna daktari wake ataenda atatibiwa. Yaani atafika tu hospitali ama kwenye kituo cha afya atatibiwa. Niambie wewe Nabii Oliver, niambie kwa upande wako pia uaga unapataga maombezi kutoka kwa manabii wengine ama wachungaji ama mtu mwingine yoyote, ama wewe unajiombea mwenyewe unamaliza mwenyewe?
Neno la Mungu linaokoa, linaponya, linabadilisha. Ninapokuwa na changamoto, namwendea Mungu na anazitatua. Natafuta counseling kwa watumishi wengine ambao wamekaa kwenye huduma kwa kipindi kirefu na napata experience yao. Lakini namwamini Mungu zaidi, kwa hiyo sijatembea kwenye changamoto za magonjwa kwa kweli kwa muda mrefu.
Kwa kumalizia, sasa hivi tunaona matukio ya mauaji yamekuwa ni mengi sana. Tunaona unyanyasaji kwa upande wa kina mama imekuwa tatizo kubwa sana, masuala ya mahusiano, vijana wanapoteza maisha wakiwa na umri mdogo. Sei yako kuhusiana na hili ni lipi hasa?
Cha kwanza, upendo umepoa. Kuanzia ngazi ya familia, kwenye jamii, upendo umepoa. Upendo ukipoa, familia ikisambaratika, watoto wanasambaratika. Kwa hiyo madhabahu za ukoo zinafanya kazi, zinatembea. Ndio maana sisi huwa tunafanya maombezi ya kukemea, kuvunja madhabahu, kuvunja laana, kuharibu falme na mamlaka za giza, kwa sababu ni agizo. Kwanza, ukatili unasababishwa na upendo kupoa. Pili, watu wengi wamekuwa na maumivu na machungu, stress iko juu ya maisha. Kwa hiyo adui anawatumia watu kufanya matendo ya ukatili kwa vijana, kwa wamama, kwa wanandoa. Kikubwa ni upendo tu. Upendo ukishaondoka, ukatili unaingia. Adui analeta maumivu, watu wanashindwa control stress, wanafanya matukio. Ningeshauri watu wajifunze kufanya kazi, kutafuta fedha, kuishi kwa kuthaminiana, kuvumiliana. Ukatili umekithiri kwa sababu tu ya upendo umepoa. Ukatili umekithiri kwa sababu ya uongo. Watu wanapoenda kutafuta haki, haki haipo hata kwenye vyombo vya dola. Haki ikishapotea, ukatili unarudi, kwa sababu wanaofanyiwa ukatili pia wanaficha siri. Kwa hiyo jamii jifunze kutokuwa na siri. Unapofanyiwa ukatili, eleza, share kwa watumishi wa Mungu, jeshi la polisi lipo. Share, ongea, eleza. Tunamwamini Mungu, hizo ni roho zinatenda kazi ulimwenguni, hazikuanza sasa. Ukatili ulianza tangu zamani. Kwa hiyo maisha ni generation to generation. Ushauri wangu ni watu kufanya kazi na kuomba Mungu upendo urejee. Ukimpenda mtu hauwezi kutamani kumdhuru. Ukimpenda mtu utamvumilia, utajiweka we kwenye nafasi yake, utachukuliana na yeye. Kwa hiyo ukatili kwanza umezidi kwa sababu upendo umepoa. Pia natamani kutolewe elimu ya mara kwa mara makanisani, misikitini, iwekwe kama ni harakati, kama zilivyo kampeni nyingine za chanjo ya TB, ya ukimwi. Yani iwe ni harakati kabisa, wizara husika, kama ni wizara ya afya ama jinsia wanawake na watoto, waone hicho kitu kama ni kitu cha kupigia kelele kwenye jamii. Kanisa lipige kelele, serikali ipige kelele, madhehebu yote waongelee, wapinge. Tusimame, tukemee, tukatae, na wanaofanyiwa ukatili wasiwe wasiri. Kwa hiyo kila mtu akae kwenye nafasi yake. Jeshi la polisi likae kwenye nafasi yake, madawati ya jinsia yakae kwenye nafasi yake. Hivyo tunaweza kufaulu. Lakini elimu itolewe. Unapofanyiwa ukatili sema, jitokeze. Ubakaji, usagaji, ufiraji, ubakaji wa watoto wadogo, imani za kishirikina. Upendo ukipoa, watu wanaamini shetani kuliko Mungu. Kwa hiyo hizo pia zimekuwa ni vyanzo.
vya kusababisha ukatili. Mimi kama mtumishi wa Mungu naiasa jamii kutokuficha siri, kufanya kazi. Ukiwa na kazi ya kufanya hauwezi kuwaza kuharibu maisha ya mtu mwingine, au mtu anabaka mtoto mdogo. Hata kwenye ndoa mtu anaamua tu kuwa kitu kingine. Mungu ataliokoa taifa letu na mambo ya ukatili kwa sababu hatuna hiyo asili.
Amen. Kuna story pia mitaani, sidhani kama nini iko sahihi au vipi. Watu wengine wanasema kwamba inawezekana hizi ni dalili za siku za mwisho ambazo zimeandikwa kwenye maandiko tofauti tofauti. Hili unalitazamaje?
Mtu anapofariki ndio siku yake ya mwisho. Mimi ndio ninavyoamini. Mambo mengi yanayoendelea katika ulimwengu huu yameandikwa kwenye vitabu vya dini, hata kwenye Biblia. Na ndio maana sisi tumeinuliwa kuhubiri Injili, kuwaelekeza watu kwa Yesu ili waweze kuwa waadilifu, watende matendo mema. Ni maneno, ni rumors, lakini utu wa mtu, chanzo cha uwepo wa mtu ulimwenguni anakijua Mungu.
Tena rudia tena hapo.
Chanzo cha uwepo wa mwanadamu ulimwenguni anayejua ni nani? Ni Mungu. Kusema ni mwisho wa dunia ama sio mwisho, tangu Yesu amekuja ni miaka 2000 imepita. Lakini sisi tupo tunaendelea, na wengine wanakuja wanakufa wanaondoka, na wengine wanazaliwa. Kwa hiyo mimi sikubaliani na wale wanaosema labda ni mwisho wa dunia. Mimi ninachoweza kusema tu ni Mungu atusaidie watu warudi katika maadili. Upendo urejee. Watu wafanye kazi. Watu wavumiliane. Serikali ivumilie wananchi, wachungaji na watu waliochaguliwa kwenye kada yetu ya kuhubiri neno la Mungu, tuwaelekeze watu kumtegemea Mungu zaidi kuliko kutegemea vitu. Hivyo.
Nikushukuru sana kwa time yako, mama mtumishi, nikushukuru sana sana. Lakini pia kuna kitu ambacho wengi labda walikuwa wakifahamu. Bwana, tuzo ya muigizaji bora wa kike ambayo hadi sasa hivi iko mikononi mwa Godliver, msanii bora wa kike Tanzania. Yule dada bwana pia naye anasali katika kanisa hili la mama mchungaji. Kidogo tunaweza kumuongeleaje Godliver kupitia ile tuzo ambayo aliichukua?
Godliver ni binti ambaye alifika kanisani, nikamfungua kwa jina la Yesu, akabadilika kabisa. Wakati wa kwenda kwenye tuzo alinishirikisha. Nikamwambia wewe ndio utakayekuwa mwigizaji bora kama mimi Nabii Olivia nilivyo mwanamke wa imani, kwa sababu umenifuata, tuzo unachukua wewe. Na kweli Mungu alimtendea muujiza akawa kinara. Kijana binti kwenye eneo lolote ambako mtu anafanya kazi, akimcha Mungu akaamua kuishi maisha matakatifu, nyota yake lazima ing'ae. Yeah. Kwa hiyo aling'aa yeye na tamthilia yote walichukua tuzo kama 8. Ni binti ambaye anaabudu hapa, ni mtoto wangu wa kiroho na tunamshukuru Mungu kwa kuwa na yeye. Na muda sio mrefu tutaweza kufanikiwa pia kumfungisha ndoa.
Bwana, hiyo ni exclusive. Anakaribia kuolewa.
Amepata mchumba hapa na tumeshafanya engagement na nitamfungisha ndoa mimi mwenyewe.
Sisi tutakuwepo na tunaomba mwaliko mapema mama, jua hili.
Amina, amina. Karibu. Nashukuru wa Tanzania, tupendane, tuishi kwa imani, tufanye kazi, tumwombee rais wetu, tuondoe tofauti za vyama, tofauti za dini, tupinge ukatili, tutoe elimu kwa jamii kuanzia ngazi ya familia. Wapende watu, waheshimu watu. Kijana, fanya kazi kwa bidii. Wewe ambaye umeingia kwenye addiction, kwenye mateso, kwenye mapambano ya maisha, hauoni tumaini, njoo tutakuombea, iko neema ya Mungu itakufungua. Fanya kazi, waheshimu watu, jiepushe na uovu, na Mungu akubariki.